Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya simulizi Mshangao. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo kama Agent K anavyoita wateja wake alikuwa amewafuatilia, ambao alikuwa ni watekaji wake mwanzoni kabisa, anaingia ndani ya nchi ya Malaysia na kufika katika nyumba moja hivi ambayo ilionekana alikuwa ameingia hapo. Nyumba ikaonekana ilikuwa na ua mkubwa, ilikuwa imezungushiwa ukuta mkubwa, lakini ndani kulikuwa na kijumba kidogo tu cha kawaida. Safari ya Kai ikampeleka hadi kwenye kona ya nyumba ambapo wakati anasogea alikuwa ameshangaa kusikia watu wakiwa wanaongea kwa mbali, akisimama kama mti akiwa amenyooka sambamba na upande wa kona aliyopo, akiwa anachungulia alipokuwa amesikia watu wakiongea. Ndipo alipoona toka pale alipokuwa kuelekea kule walipo waongeaji kuna swimming pool kutoka mita chache tu alipokuwa amesimama. Hii ilimtambulisha Kai nyumba hii zamani ilikuwa kisasa, lakini ni ya miaka mingi na waliokuwa na miliki hawakutaka kufanyia mabadiliko licha ya eneo kuruhusu. Twende pamoja basi katika sehemu ya 5 ni kujuze nini kiliendelea. Mtunzi ni Kaich M. Matora, unaweza kumuita Agent Kai. Director wenu kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anakusimulia. Unatupata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp ni 0677062012. Endelea kubaki na mimi msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi kukujuza nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu iitwayo Mshangao. Bado ni mtafutano wa pande mbili. Bwawa la kuogelea ambalo lilikuwa liko hatua chache kutoka kona aliyosimama Kai lilikuwa na ukubwa wa kutosha kuogelea kistarehe na hadi mtu kuridhika ikiwa ni mpenzi wa kuogelea. Baada ya kupita bwawa lile ndipo walipokuwa watu wale walioonekanika na kitu walikuwa wamezunguka kitu hivi huku wakiwa wanaelekezana. Walikuwa takriban watu watano, wanaume wanne na mwanamke mmoja ambaye yeye alikuwa amekaa kwenye gogo kubwa la mti lililokuwa liko pembeni ya mchanga uliokuwa unaonekana kama umechimbwa, akiwa na majonzi dhahiri usoni mwake licha ya kwamba alikuwa amejifunga nguo staili ya Punjabi ya Kihindi. Kai akabonyeza kitufe kilicho upande wa kulia wa miwani aliyokuwa ameivaa na kuwavuta karibu, akianza na yule mwanamke. Alipomtizama mara moja akawa amemkumbuka. Ni yule mwanamke aliyekuwa amempiga pigo la ngumi nyepesi lililomfanya azirai baada ya kumchinja bwana wake alipokuwa amewakuta katika chumba kile. Kitu alichokuwa amekizunguka hakuweza kukiona ni kitu gani. Hivyo shauku ilimkumba kwamba asogee mbele kwenda karibu na eneo lile ili aone wamezunguka kitu gani na kwa nini kuna kifusi kikubwa kikiwa pembeni alipokuwa amekaa yule mwanamke juu ya gogo la mti, huku machozi yakiwa hayaishi kutiririka machoni mwake na kuporomokia mashavuni kama maji ya mvua yatiririkayo juu ya bati. Alitokeza kutoka kwenye ile kona huku akiwa ameinama, bastola zake zote mbili zikiwa ziko mkononi, akaanza kwenda sambamba na miti na maua makubwa yaliyokuwa pembeni ya swimming pool kwa hatua ndefu, lakini zisizokuwa zinatoa kelele wote ule. The sora keti ya nyayo za paka alikuwa amesogea bila hata kushtukiwa hadi kwenye mti uliokuwa mita 5 tu kutoka walipo watu wale, na hapo miwani aliyokuwa ameivaa ambayo huonyesha kwenye giza kwa mwanga wa rangi ya kijani aliweza kuwaona wote kwa uzuri sana. Alikuwepo mtu mfupi mwenye nywele nyingi kichwani ambazo anaziachia zikimwagika pande zote, kisha nyuma anakuwa amezifunga kama mchicha hivi. Hapa tunamwongelea Mabarok. Usiku uliopita alikuwepo katika kikosi kilicho kimemteka Agent Kai na kisha kushuhudia akiwafanyia kitu roho inachukia kukiona mubashara, lakini kwenye movie utafurahia kukiona. Pia alikuwepo Awani Razari aka Fighter. Pia alikuwepo Krish ambaye alijeruhiwa bega lake kwa risasi katika usiku uliopita wakati Agent Kai akijitetea kwa kujibu mashambulizi. Walikuwa wanashusha maiti kwenye shimo wakiwa wameifunga kwenye sanda. Ilikuwa ni maiti ya Nabeli ambapo ilikuwa ni agizo la bosi wao Mr. Logan kuwa azikwe na wao tu bila kuwafahamisha ndugu zake. Nabel alikuwa ndio kiongozi wa Six Dangerous Boys SDB kabla hajakutwa na mauti kwa kuchinjwa na Agent Kai na mpenzi wake kupigwa pigo jepesi, lakini yule mwingine alikuwa anafahamika kwa jina la Jack, ndugu yake na Jeong, ambaye yeye Jack alikuwa amevunjwa shingo na kufa. Yeye alizikwa jioni ya siku hiyo kwa heshima zote alizokuwa amepewa na hawa rafiki zake. Pia kaka yake Jeong na ndugu zake wote walikuwa wakiwepo, wazazi wake pia ambao pia ni wazazi wa Jeong, ambapo sasa amepewa cheo cha kuongoza SDB na bosi wao Mr. Logan Patel. Ye Jeong hakuwepo hapa. Mtu mwingine aliyekuwepo pale alikuwa ni mtu aliyekuwa anaangalia hii nyumba na ndiye aliyekuwa amewafungulia gate na kisha akawa amelifunga. Huyu mtu yeye analipwa vizuri na Mr. Logan Patel kwa ajili ya kulinda hii nyumba na vitu vinavyoletwa hapa, na hata kushiriki zinapoletwa maiti ambazo mara nyingi watu wanafia kuwasili kwenye mikono ya Logan au ya watu wake, basi huletwa kuchomwa moto katika nyumba hii, na ndio kisa cha nyumba kuto kujengwa toka alivyokuwa ameinunua kwa Mkorea aliyekuwa anarudi kwao Korea. Kingine aliongeza kwa kupanda miti mingi na bustani mbalimbali zilizokuwa zikihudumiwa vyema na huyu anaishi hapa. Leo maiti hii ya Abel ilikuwa lazima waizike kistaarabu kwa sababu alikuwa ni Muislamu pia, si adui yao. Hivyo kuichoma maiti moto ilikuwa si heshima kwake marehemu Abel na hata kwao wao, ingawa watu wengine wote wale ambao walipewa amri ya kuleta maiti zao huku bila kujali dini gani, alichomwa moto na majivu kuchimbiwa shimo na kuzikwa. Wakati akiendelea kuangalia kwa akiwa anapanga awafanyaje, mmoja wa vijana wale ambaye yeye hakuwa anamjua ni nani, simu yake iliita kwa sauti ambayo hata yeye Agent Kai alisikia vizuri tu, alikuwa ni Awani Razal. Aliipokea haraka sana na kuanza kuongea akijibu salamu kwa lugha ya Kiarabu na hata maongezi akiyafanya kwa Kiarabu. Kai alifurahi kusikia anaongea Kiarabu, ingawa ilibidi azidi kujibanza kwenye mti aliokuwa amejificha nyuma yake, maana jamaa aligeukia upande alipo na giza halikuwepo eneo lile kwa sababu alikuwa na taa ya betri ambayo ilikuwa inawasaidia katika shughuli yao. Ndio tumeanza shughuli, akaongea. Kikapita kimya, akamsikiliza upande wa pili. Bado usiwe na wasiwasi, najua. Nasema hivyo kwa sababu nina uhakika. Akanyamaza na kuupisha jamaa anayeongea naye aongee. Ni Mkristo na ni hapa hapa Malaysia, hivyo ni ngumu sana kujua Kiarabu. Uhakika ndio nao, ndio maana sijasogea hata mbali na tulipo, kwa sababu kati yetu sisi SCDB na mwangalizi wa nyumba ya hapa ndio ambao tunaojua Kiarabu, lakini si yeye, kwa sababu hata Nabili pia alikuwa akitaka kumteta kwetu alikuwa akitumia Kiarabu. Akajibu Awani huku akiwa anasogea tena hatua tatu mbele kukaribia mti aliopo Kai kwa ukaribu kabisa na kumfanya Kai ainue bastola lake iliyo mkono wa kushoto iwe tayari. Kimya kikakatiza tena kwa sekunde kama 40 hivi. Sawa sawa bosi, Jiong alikuwa ametuelekeza kufanya hivyo, lakini tulikuwa tunataka ashuhudie tunavyomzika kwanza mume wake, maana toka mchana tulikuwa tumemdhibiti, hakuwa na uhuru kabisa, kitu ambacho si kawaida. Waga anatupikia na kufanya usafi katika nyumba ile, lakini leo tulimwomba apumzike kabisa na tushamfahamisha kwa nini tunamzika Nabeli katika hali ya uficho na akatuelewa. Ila kwa kuwa umetaka ni mwe sasa hivi, ukishakata tu simu basi usihofu, baada ya dakika 5 ulizosema utapiga simu tena, itakuwa tushatimiza matakwa yako bosi. Akaongea na kugeuka kuwatazama wenzake ambao nao walikuwa wakimtizama kasoro yule mwanamke tu. Hakuwa akiangalia alipo Awani, yeye alikuwa kainamisha kichwa chini na mara kwa mara alikuwa akijifuta machozi kwa ushungi aliokuwa ameushika mkononi. Aliposha simu chini ilimaanisha kwa Kai kwamba amemaliza kuongea, ambapo Genius Commando Agent Kai alielewa hasa mwishoni. Haraka akili yake ilimpa jibu kwamba yule mwanamke aliye pale yupo hatarini kufa dakika chache zijazo. Papo hapo akatamani kuyaokoa maisha yake kwa sababu aliamini mwanamke yule hana makosa kabisa, na jana usiku yeye alimwacha kwa sababu aliamini hastahili adhabu ya kifo. Hivyo alimfanya azimie tu kwa kuwa haikuwa salama kwa kumwacha akiwa hai. Nimeelewa na ninahitaji niokoe maisha ya huyu mwanamke kwa mara nyingine tena, ise anahitaji huruma yangu. Aliwaza Kai, kisha karudisha mwili wake alipokuwa kabla hajarudi nyuma jamaa aliyekuwa ameongea na simu alivyokuwa amesogea. Rogani anataka tumalize kazi haraka sana bila kuchelewa. Akaongea Awani kwa Kiarabu tena, na hapo tena Kai akawa amejua kumbe hawa jamaa wanapotaka kumficha maongezi wanaokuwa wanaongea huyu dada basi huongea kwa Kiarabu. Tumesikia ulivyokuwa ukimjibu. Haina haja ya maongezi mengi. Sisi sote watatu tuliokuja huku na shemeji yetu hatuna ubaya na shemeji, lakini amri ndio ilishatoka hivyo. Tunafanyaje hapo? Akasema mtu mfupi, yani Mabarok. Mimi naona si lazima kuitekeleza kila amri ya kishenzi kutoka kwa Rogani. Akaongea Krishi huku akiwa anamtizama mwanamke alipokuwa amejinamia kilia, huku kakaa tu juu ya gogo. Hana hili wala lile, anajionea tu kawaida, na ukiunganisha na majonzi ya kuona mume wake aliyekuwa amefunga naye ndoa miezi miwili tu iliyopita, leo tena usiku ulioenda amekuja kushuhudia akizikwa tena bila heshima ya kuagwa na watu wengi, kama vile mtu aliyekuwa amekufa kwa ugonjwa wa Ebola au kipindupindu. Kiarabu hajui atafanyaje sasa. Sawa, sio kila amri ya kutekeleza, lakini vipi mmeshafikiria maana zote mbili na kuziweka katika mzani ili ipi yenye uzito? Mabaroku mtu mfupi akasema na kuwatazama wenzake kwa zamu. Ni kweli kama msemavyo Mabaroku, huyu hajawahi kuwakosea kama msemavyo, lakini ana siri nyingi zinazowahusu na zinazotuhusu sisi. Hamuoni maana ya bosi ilivyokuwa nzuri? Kwa mara ya kwanza akachangia wazo anayeangalia hii nyumba kama kuilinda, ingawa naye pia ni mfuasi wa Logan kwenye kazi zake. Kai yeye alikuwa makini kusikiliza kila neno analokuwa anaongea watu wale, akiwa kafichwa na upana wa mti, na vivuli vyake vilikuwa vimechanganyikana na giza iliyokuwa imekosa mbalamwezi kwa sababu ya mawingu juu ya dalili ya kutaka kunyesha kwa mvua. Ndio watoe vitambaa vyao machoni. Kama bosi tunayemuona si bosi, ingawa anatulipa, ameliona la kuhusu kumua huyu mwanamke na auliwe tu. Rasi hivyo tujipe kazi ya kumlinda muda wote. Nani mwenye uwezo kati yetu? Mabaraka akawa amesema na kisha akawa ametema mate pembeni. Na nani asiye na huruma juu yake ampige risasi au amchome kisu au amuue vyovyote vile anavyoona kwake ni rahisi? Awani akawa ameongea huku akiwa anaonyesha mikono kama yeye hayumo kabisa kwenye dhahama hiyo. Mimi nitafanya hiyo kazi kwa sababu ninyi mnamuona kama dada yenu kwa kuwa mlikuwa mmeishi naye huko, lakini mimi nitamtoa risasi bila kuuliza. Mwenyeji akawa amejipa dhahama ya kumuua yule mwanamke. Sawa, lakini yeye tutaichoma moto maiti yake, kisha we mwenyewe Samilange utazika majivu yake kama ilivyo ada. Sasa kazi ni kwako. Awani akawa amesema huko akiwa anamkazia macho mwenyeji wao ambaye naye tayari bastola ilikuwa iko mkononi mwake, akaanza kuifunga kiwambo cha kuzuia sauti. Wakati huo agent Kai alipiga hesabu za haraka haraka kati ya wote wale yupi amwachie asimuue. Wakati huo agent Kai alipiga mahesabu ya haraka haraka kati ya wote wale yupi amwachie asimuue. Wakati huo ili afanye naye mahojiano, akishawafagia wenzake na papo hapo akapata jibu. Yule mwenyeji alipokuwa ameinua mkono wake kulia kuelekeza tunda bastola kichwani kwa mwanadada yule minajili amuue kwa kumtwanga risasi ya kichwa, sababu mwanadada huyo alikuwa kainamisha kichwa chake chini, hana habari maskini. Agent Kai alijitokeza kwa kasi, bastola mbili zikiwa mikononi, akawahi kufyatua risasi moja ikatua kisogoni kwa aliyekuwa amejitolea kumuua mwanadada. Ubongo ulifumuka, damu zikaruka na kuwashtua watu wote ambao macho yao yalikuwa kumwangalia anavyokwenda kuua, kumbe alikuwa anauawa yeye. Mshangao mkubwa unawakumba ni mmoja tu aliyekuwa amefanikiwa kugeuka upande alipokai, kwani wawili nao risasi moja kwa moja ya vichwa vyao ilikuwa imewarusha na kujikuta mili yao ikiparamiana. Mmoja aliyegeuka risasi moja ilitua kwenye moyo na kuchana moyo wake, na wote kwa pamoja walikata. Alibaki mzima kati ya wanaume wale alikuwa ni Krish, mtu aliyekuwa amejeruhiwa kwa risasi ya bega usiku uliokuwa umepita. Alikitaka kukimbia kisha akageuka upande aliopo Kai na kwa uoga kapiga magoti na mikono akiwa amenyoosha juu katika hali ya kutii sheria bila kushurutishwa. Mwili wake ulikuwa ukitetemeka sana na wala hata hakuweza kuongea chochote kile. Wakati mwanadada na yeye baada ya kurukiwa na damu iliyokuwa imechanganyika na ubongo, ikiwemo mtu mfupi kumwangukia juu baada ya kurushwa kwa pigo la risasi iliyokuwa imemfumua kisogoni, naye dada yule alishindwa kunyanyua mdomo wake haraka, akawa amekimbilia pale alipokuwa amepiga magoti Krish, naye akapiga magoti na kumkumbatia kwa nyuma. Mbona unatetemeka sana? Agent Kaka akamuuliza Krish kwa lugha ya Kiarabu huku akiwa anawasogelea kwa ukaribu, mikono yote ikiwa na bastola akiwa amewaelekezea wao. Huwezi kujibu? Akamuuliza tena baada ya kuona anaangaliwa tu usoni. Unataka nikuaishe kama wenzako? Usifanye hujui lugha ninayoongea. Unajua kwa nini nimekuchagua wewe ubaki hai mpaka sasa hivi? Unafikiri zilikuwa zimesha risasi? Alizidi kumuuliza maswali yanayofuatana na kuzidi kumweka katika hali ya uoga mtu yule ambaye kuuawa kwa wenzake kulimfanya achanganyikiwe sana na kutokuamini kabisa kwamba aliokuwa anaongea nao na kupanga nao mipango dakika 5 zilizopita wanavujwa damu kwenye matundu yaliyokuwa yamesababishwa na kupigwa kwao risasi na Israeli, malaika mwenye sifa tuliokuwa tumefundishwa na manabii na hata vitabu kuandika kwamba ni kutoa roho. Alishafanya kazi, wamelala chini, hawawezi kufanya lolote tena. Wewe ni nani? Akajibu kwa lugha ya Kiarabu tena akibabaika kuongea. Haitakusaidia kitu kunijua mimi ni nani. Na upo chini yangu sasa hivi, hivyo hutakiwi kabisa kuniuliza lolote ile kama mimi mwenyewe sijataka kuulizwa. Na mengi nataka kuyajua kutoka kwako. Na ukinijibu na nikalizishwa na majibu nitakuacha huru, akamwambia. Sina mengi ninayojua, naomba usiniue, ni bora tu ukanipeleka polisi. Akaongea Krish akiwa yuko vile vile kapiga magoti, mikono yake yote miwili ipo juu, utafikiri kwamba alikuwa ameambiwa apige magoti. Hauna kosa la kupeleka polisi. Nijibu tena kidogo ulicho nacho. Cha kwanza ningependa ujue ndani ya nyumba kuna watu wana. Aliishia hapo, kwani maneno hayo ya uongo wake aliona kama vile amefanikiwa baada ya Agent Kai kugeuza kichwa chake upande ule ilipo nyumba. Krish aliinuka pale alipo kwa kasi, kisha kama ametupa teke kwa nguvu kuelekea kwenye mkono wa Kai ulioshika bastola, lakini bahati haikuwa kwake. Teke lile lilipiga hewa, jamaa akayumba kwa sababu alikuwa akarusha kwa nguvu zake zote hadi za ziada.
Agent Kai akamchota mtama mguu uliokuwa umebakia kadondoka. Ilikuwa ni hatua mbili toka alipo Agent Kai. Alimuongezea teke kisu, yani dochi la mbavu. Akitumia mguu wake wa kulia, mwili wa Krishi ukarudi nyuma kwa pigo lile kwa kuburuzika, na mbavu moja ya upande wa kushoto ilitoa mlio kama ubao uliovunjwa aliokuwa ameusikia mpigwaji tu. Hapo uso ulikunjwa, mikono ikamia kushika mbavuni huku akiwa anajikunja kama vile alikuwa anasikia baridi. Agent Kai akasogea na kutaka kutandika teke nyingine. Baba, umeniumiza mbavu zangu. Naomba nisamehe, leta tena ujanja mwingine. Jamaa, pigo la teke la mbavu lilikuwa limemfanya ahisi kama vile anataka kukata fahamu vile, kutokana na nyota nyota zilizokuwa anaziona zilizomfanya akubali kushindwa na kujutia jaribio lake la kutaka kujiokoa. Yalikuwa ni maumivu ambayo hakuwahi kuyasikia hapo kabla, licha ya kwamba alikuwa ni mfanya mazoezi mzuri sana na mpiganaji aliyekuwa amewahi kupigana mara nyingi sana na kupigwa maeneo kadha wa kadha, lakini teke aliyokuwa amepigwa leo lilipigwa kiufundi na mpigaji alikuwa anajua wapi anapiga wakati anapiga. Mzembe sana wewe. Kwa nini ulifikiri ujanja wako sikujua? Unafikiri mimi sawa na wengine ambao uliwahi kukutana nao na kuwadanganya? Mimi ni mtu mwingine tena nisiyekuwa na masihara kabisa hata kidogo, yani niwapo kazini. Asa naomba ujisachi mwilini mwako na utoe kila ulichonacho bila kuacha kitu chochote kile, na ufanye kwa haraka sana, sina muda wa kuremba hapa. Akasema Agent Kai huku akiwa anarudisha bastora moja mfukoni. Krishi huku akiwa anatemeka mwili na maumivu ya mbavu yake iliyokuwa imeumizwa ilimchanganya sana ise. Alianza kutoa vitu alivyokuwa navyo mfukoni, akatoa bastora moja, kisu kidogo cha mkunjo na funguo moja pamoja na waleti. Nina hivi tu mkuu, tafadhali naomba nisaidie. Mbavu yangu mimi imevunjika, inaniuma sana. Akasema alipoona kwamba amemaliza kutoa alivyokuwa ameombwa, kisha akawa amevirusha pembeni hatua kama 5 hivi na alipo. Wakati huo huo dada ambaye alikuwa amekuja nao hakuwa anaongea chochote, kile akili yake ilikuwa ni kama vile haipo vile. Akaona vyote vile kama ni ndoto fulani hivi, mpaka akawa anajificha macho yake. Huyu mwanamke anajua lugha gani ukiacha na anayeongea? Kai akawa amemuuliza tena Krish ambaye aliamua kukaa kwa kuweka tu matako yake ardhini, mikono yote miwili akiwa kaifumbata mbavuni. Ukiacha Kibahasa anajua kidogo Kiingereza tu. Akajibu kwa taabu. Vipi hali yako? Agent Kai kamsalimu kwa Kiingereza yule mwanamke ambaye alikuwa amepiga magoti bila kuambiwa apige magoti. Nzuri, nzuri kaka yangu. Akajibu kwa haraka haraka huku akiwa na hema muhimu wa uoga sana. Ulijua amekuja huku na wewe kufanyaje? Akamuuliza tena. Tulikuwa tumeleta maiti ya mume wangu kuja kuizika. Aliuliwa jana tu na mtu ambaye walikuwa wamemteka. Mume wangu alichinjwa. Akajibu na machozi yakawa yameanza kumtoka machoni kiasi cha kwamba Agent Kai alimuonea huruma sana. Ulijua mume wako anafanya kazi gani kabla hajauliwa na huyo mtu? Mume wangu alikuwa ni mwalimu wa michezo ya kimapigano na kutunisha misuli, ndivyo nilivyokuwa najua. Akajibu na mkono wake wa kulia akiwa anafuta machozi na kuvuta makamasi juu ya pua zake. Unaitwa nani? Agent Kai alimuuliza tena. Saki. Saki Mofsi. Saki, hujui lugha ya Kiarabu, si ndio? Ndio, najua Kibahasa lugha yetu na Kiingereza kidogo hivi nacho pia nijifunza Hong Kong, nilikuwa nimeenda kufanya kazi za ndani huko. Basi ndo maana hawa jamaa walikuwa wanatumia Kiarabu kuongea ili usisikie wanaongea nini. Ndio lugha yao kuwa waongeapo kukiwa kuna watu wengine, mimi waga sielewi. Na nilikuwa nikitaka kuongea nao au wao wakitaka kuongea na mimi walikuwa wanatumia Kibahasa. Saki, pole sana kwa kufiwa na mume wako. Waga tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Na mume wako hakuwa anapata pesa za kukutunzia wewe kupitia kazi ulizokuwa unazijua. Mume wako alikuwa na kazi ambayo imempelekea yeye kuuawa katika hali ambayo aliuawa nayo kama hawa wengine ambao uliwaona nao wameuawa leo. Mimi nipo kazini, nipo katika kusaidia watu wema dhidi ya makundi mabaya kama haya aliyokuwa marehemu mume wako. Huyu unayemwona anaugulia ambavyo umeona vitu vitoa mfukoni. Akaongea Kai kwa akiwa anawatizama kwa zamu Krish na Saki. Nimeona kaka yangu. Kwa nini anamiliki bastola? Mara nyingi nilikuwa naziona kwao na hata kwa mume wangu pia. Nafahamu kwamba hawakuwa watu wazuri. Hilo kaka yangu mimi silipingi. Naomba unisamehe sana kwa kunikuta hapa. Mimi nilikuwa nimeongozana nao tukuja kumzika mume wangu. Sijawahi hata siku moja kufika kwenye nyumba hii. Wewe ni askari kaka yangu? Akaongea kama kawaida yake uongeaji wa maneno ya haraka haraka akimuuliza Kai. Utanijua tu lakini si kwa haraka hivyo. Kifupi mimi sio askari. Jamaa hawa walikuleta huku ili wakuue kwa amri ya bosi wao.
Sikujua hilo. Kwa kweli sijui kama walikuwa wameagizwa hivyo. Asante kwa kuniokoa kakaangu. Inuka, nenda kakae pale. Ngoja nimalizane na huyo hapa jamaa. Akamwambia Saki, akaamka na kwenda alipokuwa ameelekezwa kakae. Ndio ndugu yangu, Mwarabu mwenzangu, hebu naomba inua uso wako tuongee. Akabadili lugha kutoka Kiingereza kuja Kiarabu. Pole sana kwa maumivu ulionayo, lakini ndio haki yako ulikuwa unahitaji. Nataka kujua bosi wenu ni nani. Na kutazalisha unapokuwa unajibu swali ninalokuwa nakuuliza, nijibu kwa umakini na uhakika. Sinaga masiara kabisa katika kazi. Nitakuwa kwa kipigo kikali sana nitakachokupa nikiona kwamba unakwenda tofauti na ninavyokuwa nataka mimi. Akamwambia baada ya Krishi kuinua uso wake kumtizama. Usiniangalie tu, unanichelewesha. Huu ni usiku mzito, nahitaji kupumzika. Hebu naomba nijibu. Akamwongelesha kwa sauti ya ukali na kumfanya jamaa kutishika. Bosi wetu simjui kwa sababu mimi sikuwa mtu mkubwa katika kundi letu. Tuliyekuja kumzika ndiye alikuwa kiongozi wetu. Akamejibu Kai, na alipokuwa amemtizama vizuri akaona ukweli kwenye macho yake. Anaitwa nani jina lake? Hapo naomba nisamee kwa sababu simjui kama nilivyokuwa nimesema. Ulipokuwa umeniuliza ni nani, nikawa nimekujibu kwamba simjui bosi wetu ni nani. Ni hivyo tu, simjui, na nilimaanisha kwamba sina nijualo kuhusu yeye. Nilikuonya mapema sana. Kwa mimi waga sidanganywe. Naona unajifanya chizi, si ndio? Nijibu swali langu kama ninavyotaka mimi. Ukweli ni huo. Akajibu kiufupi tu huku maumivu yakimfanya muda wote kukunja uso wake. Bwana Logan ni nani? Alimsindika swali la ghafla sana huku akiwa anamnyoshia tundu la bastora. Kisha akashtuka kusikia jina hilo kutamkwa mdomoni mwa Kai. Mbona umeshtuka? Na unanyamazia? Unajua unanichelewesha? Nijibu Logan ni nani? Na nakuonya, risasi moja ikitoka hapa kama unavyoijuaga itazima kila kitu maishani mwako. Akamuonya baada ya kumuona kwamba ananyamaza tu akiwa kakunja uso licha ya dalili kuonekana kwamba alikuwa ameshtuka. Unamjua Logan? Hivyo ni chizi nini? Au unajifanyisha, si ndio? Unazidi kuniuliza swali wakati nilikuwa nimekuambia kwamba utauliza swali endapo nitakuwa nimehitaji kuulizwa. Sasa utanijibu kiulazima. Alimfokea na kumsogelea mpaka alipokuwa, kisha akawa ameinua mguu ule ili amkite kwenye mikono aliyokuwa ameshika ule mbavuni. Nitasema mkuu, nitasema tafadhali usinipige tena. Akapaza sauti. Haya, haraka sana, sema Logan ni nani? Logan ni bosi wetu, lakini sisi hakuwahi kutufanya tukamjua zaidi ya kwamba ni mfanyabiashara maarufu sana hapa Malaysia. Kwa nini jana mlikuwa mmemteka yule kijana mwenye asili ya Afrika na kumtumia dada ambaye aliyejifanya kwamba anamjua kwa kuvaa sura ya bandia? Na yule dada ni nani? Tulipewa taarifa na Bwana Logan kupitia dada unataka kumjua ni nani, kuwa kuna mtu anaitwa jina Agent Kai anakuja kutokea Marekani. Tunatakiwa kumpokea na kisha kumzuia mpaka yeye bosi atakaporudi kutoka kule alikokuwa amekwenda. Kitisho kilimfanya Chris aanze kufunguka ukweli sasa. Lazima mshikie adabu. Nyambafu. Yule dada anaitwa nani? Anaitwa Damia. Ndio mtu anayetuletaga habari za bosi anachokuwa anakitaka. Anaitwa Damia tu, hana jina la baba. Damia Abrahman. Anaishi wapi hapa Kuala Lumpur? Sijawahi kumuuliza wapi anaishi na wala kufuatilia kuhusu hilo. Unajua nini kuhusu wanasayansi wawili waliokuwa wametekwa wakiwa na familia zao mwezi mmoja uliopita? Hilo analijua Damia. Ukimpata yeye analo jibu la kukupa. Akamejibu na Kai akametizama saa iliyokuwa amevaa ilimuonyesha kwamba ni saa 9 kasoro dakika 2 usiku wa manane. Nahitaji kupumzika. Akawaza na papo hapo akawa amepiga mwayo wa usingizi. Sawa, nitamtafuta Damia Abdulrahman, ila hapa nitaondoka na huyu dada. Wewe sina mpango na wewe, lakini sikuamini, na ninaposema sikuamini kwa kuwa umejiingiza katika michezo hii, naamini kabisa kwamba utakuwa unajua kwa nini nasema hivyo. Ningependa kuacha huru. Je, na kuachaje huru alafu ukanisababisha matatizo? Akasema kwa urefu Agent Kai na kumfanya Krishi kutoa macho kutokuamini alichokuwa anakisikia. Akatamani asogee kwenye mguu wa Kai na kumshika kama watu wengi wananchi wanavyokuwa wanafanya wanapokuwa wanaomba msamaha, lakini Agent Kai hakusubiri aishike miguu, akafumba macho na kumkita kwa nguvu sana sehemu ya shingo kwa kuwa alikuwa kainama kwenye miguu ya Kai. Krish, mkito ule ulimfanya aage dunia papo hapo kwa sababu alikuwa amevunjwa maungio ya uti wa mgongo na shingo. Aliishia kutoa tu yowe hafifu sana. Saki, tunatakiwa tuondoke hapa, lakini kabla tujaondoka natakiwa kuingia kwenye hii nyumba ndogo hapa nichunguze kuna nini. Je, naweza kukuamini? Akabadili lugha kurudi kwenye Kiingereza katika kuongea, akimwongelesha Saki ambaye bado alikuwa akitetemeka sana.
Niamini kakaangu, mimi siwezi kufanya chochote kile, sina lolote lile nilijualo. Kanisubiri pale, mimi naingia ndani. Akasema Kai, na kwa mwendo haraka sana alikwenda ulipo mlango wa kuingilia ndani ya nyumba ile. Na uzuri ni kwamba alikuta ulikuwa umeegeshwa toka ameusukuma na kuzama ndani, ambapo macho yalikutana na sebule ndogo iliyokuwa na masofa matatu na meza moja katikati iliyokuwa imetengenezwa kwa miti ya mitete na kamba. Kushoto kulikuwa kuna dining na upande wa kulia kulikuwa kuna kompyuta, yani ya desktop. Kai akafuata kwenye mlango mwingine uliokuwa unaonekanika upande ule ule wa kulia. Alipofikia nao pia ulikuwa wazi, akawa ameingia na kukuta vitu ambavyo yeye hakuwa anavihitaji. Akapekua pekua kwa haraka haraka sehemu alizoona kwamba anahitaji kuziangalia, napo hapo hakuona linaloweza kumsaidia kwa chochote kile. Hakuendelea kupoteza muda na kupoteza. Wakati akiwa anatoka, aliuona mtungi wa gesi mkubwa hivi chini ya meza, na kwa juu alikuwa ameona jiko la gesi lenye sehemu tatu za kupikia. Agent Kai akatabasamu na kusogea pale ambapo hakusubiri, haraka sana akawa amewasha sehemu zote tatu, kisha akawa amevuta pazia lililokuwa liko dirishani. Alikata kipande kidogo hivi na kukiweka katika hali ya mkusanyiko, kisha akakiweka katikati ya sehemu zile tatu za jiko. Akamechukua kamba moja akawa amefunga na pazia lenye pande tatu ambalo alikuwa limesambaa mpaka kwenye sofa. Kisha baada ya hapo akayapanga masofa ya gusani na kutoka mle. Dakika tatu mbele sebule ile itawaka moto mkubwa sana, kisha nyumba yote itakuwa ni marehemu kama wakazi wake walivyo marehemu sasa, akawaza. Twenzetu, kuna dakika chache sana hapa tutakapo panawaka moto. Agent Kai akamwambia kuwa analisukuma geti kuendea upande wa kulia kulifungua. Wakatoka nje, Kai akarudisha tena geti na kumkamata mkono Saki, akamuongoza kuelekea alipokuwa ameliacha gari lake. Hatua za nusu wanakimbia zilimfanya Saki ahisi kama vile ni adhabu fulani hivi. Pole binti, naona umeumia nilivyokuwa nimekukimbiza, lakini ni hali ya kawaida ya. Akasema Agent Kai huku kwa kichwa akiwa anamuonyesha ishara kwamba azunguke upande wa pili wa gari kuingia, maana walikuwa wameshafika. Asante kakaangu, najua, alijibu Saki huku akiwa anaelekea upande wa pili wa gari. Agent Kai aliwasha gari na kutia gia, akarudisha nyuma na kuipindua na kuweka sawa kati ya gia na kuondoka kasi kurudi njia ya kuingilia mtaa ule ambayo aliingilia. Wakati wanaipita nyumba ile akatupia macho, na kwa kweli juu kulikuwa kumeanza kuonesha moshi. Tayari kushalipa huko. Watu kama ndugu zako hawatakiwi kubakiza kitu, alisema Agent Kai wakati akiwa anakata kona kuingia barabara ya lami kutoka vumbi ya mtaa waliokuwa wameondoka sasa. Nahitaji kukutafutia sehemu utakayokaa kwa muda wa siku mbili tatu, pengine mpaka wiki moja hivi. Sehemu utakayokuwa salama kutoka kwa watu wengine kati ya watu hao ambao walishakufa. Hawa watu wanaonekana wana kundi kubwa sana lililo juu yao, akasema Agent Kai. Nitashukuru sana, lakini sijajua kwa nini walikuwa wanataka kuniua wakati mume wangu ameuliwa na jana tu na mtu mwingine asiyefahamiana nao kabisa. Na samani kaka, naweza kujua ulifikaje pale na ulijuaje kama walikuwa wanataka kuniua? Na wewe ni nani? Akaongea na kuuliza papo hapo Saki. Nilifika pale kwa kuongozana nao kutoka kule na dau. Nilisikia pale pale wakiwa wanapewa maagizo na bosi wao kwamba wakuue. Walifanikiwa kukuongelea kwa sababu haujui Kiarabu. Kuhusu mimi ni nani, tafadhali usiwe na haraka sana, utanijua tu mimi ni nani siku itakayoruhusu kujua hivyo. Baada ya ukimya dakika 5, Agent Kai kwenye usukani wa Nissan Frontier akipangua gia alitoa simu yake na kubonyeza namba za balozi Captain Jonas Barebrons. Simu iliita mara ya kwanza ikakata, akarudia tena ikakata. Kai hakukata tamaa, alijua ni usiku mnene, watu hapo kitandani usingizi kwa muda huo huwaga unakolea haswa. Akabonyeza tena papo hapo ikaita kidogo, tunakupokea. Halo, upande wa pili sauti ya mtu aliyekuwa ameamshwa usingizini, huyu mzee akawa ameongea. Captain, pole kukushtua usingizini usiku mnene namna hii mzee wangu. Haina haja ya pole mwanangu. Tupo kazini muda wote, hata iwe tuko kitandani tunaumwa, tunakuwa tupo kazini. Leta habari mwanangu. Mpaka sasa hivi sijafanikiwa kulala hata kusinzia chembe kidogo. Nilikuwa kuzengea zengea kule nilipokuwa nimekuambia kwamba nitakwenda kwa wateja wetu wa mbolea ya za korosho. Walipokuwa wametoka nikawa nimewafuata, ndipo wakanileta hadi huku Huru Rangati District. Walileta kumzika yule mteja ambaye alikuwa amepanda ngazi ya kuzimu jana. Waliongozana na mwanamke mmoja, kumbe nao alikuwa ameamriwa kumuua. Uzuri nikawa nimewahi kabla hawajamuua, ndo niko naye hapa na rudi naye katikati ya jiji. Oh, safi sana. Mafanikio yakoje? 90% yapo, sababu nimejua vingi tulivyokuwa hatuvijui kabla. Kesho tutakutana, tutaongea na kuelekezana vizuri.
Nimepiga kwako usiku na ombi ambalo linahitaji msaada wako. Huyu mwanamke naomba akakae pale ubalozini mpaka pale nitakapokuwa nimesema aondoke kwenda kuendelea na mambo yake. Asisumbuliwe kwa lolote lile, na sihitaji mtu yoyote yule kuhojiana naye kwa lolote lile, kwamba yeye ni nani, katoka wapi na nini na nini. Sitataka hilo litokee, kama kuongea nitaongea naye mimi tu. Sawa, napiga simu balozini, we mpitishe tu pale na watampokea getini. Nashukuru sana. Pumzika kapteni, tutaonana baadaye. Asante sana mwanangu. USA first. USA first. Simu zilikatwa kwa pande zote mbili. Nikisema USA first inamaanisha kwamba Marekani kwanza, ndo walivyokuwa wanaagana hivyo katika kuongea kwao. Basi tuondoke upande wa Agent Kai tuende upande mwingine wa simulizi yetu msikilizaji. Hapa tunaenda upande wa mwanadada Damia aka Language Girl akiwa na Jiong aka Mr. Malaysia, ndo waliokuwa kwanza kumpita Agent Kai wakiwa kwenye gari aina ya Nadia pale Agent Kai alipokuwa anaongea na mlinzi wa uwanja wa gofu Randau. Sawa. Wao walikuwa wamekwenda wakiongozana na wenzao waliokuwa hapo kwenye gari ya nyuma aina ya Noah iliyokuwa imewapakiza akina Awani wakiwa na shemeji yao Saki, na walipokuwa wamefika muunganiko wa flyover barabara ya juu hapa na chini, wenyewe waliwacha akina Awani wakiendelea na Jalan Tun Razak Road, wao wakaingia Jalan Aru Road, kisha wakaenda nayo hadi mtaa wa Berangani City Center, kisha Damia akawa ameiongoza gari hadi Changkat Bukit Bintang Nightlife. Hii ni klabu maarufu sana katika jiji la Kuala Lumpur, ikiwa eneo hili la katikati ya jiji hili inajulikana kama eneo la Bukit Bintang. Wakaingia kwenye maegesho ya klabu hii na kupaki gari. Mara nyingi waga tunakutana na bosi kwenye klabu. Bosi wetu ni mbinafsi sana, apendagi sisi tupajue kwake wala hata kujulikana kama anapenda kukutana na sisi, na ndio maana akija eneo kama hili, maeneo kama haya, waga anavaa sura ya bandia. Akaongea Damia baada ya kuzima injini ya gari. Hamuoni kwamba anatugeuza wajinga kwake? Akauliza Jiong ambaye yeye ni moja kati ya watu wenye misimamo sana. Anapokuwa anaona kitu hakiendi sawa waga hafichi, anaongea papo hapo kwa muhusika. Kivipi Jiong? Akamemuuliza kwa kumwangalia usoni. Kwa nini sisi asitutafutie sura za bandia tukawa tunazivaa na tukabaki wasafi tu kwenye macho ya watu kama yeye anavyokuwa anapenda kubaki msafi? Usha kujiuliza juu ya hilo? Au ninyi hamjui kama tunafanya makosa katika kazi hizi tunazokuwa tunafanya? Akauliza Jiong akawa anafunga mkanda wa sita alizokuwa amekalia. Jiong, hujazuiliwa kuvaa sura ya bandia kama yeye anavyokuwa anafanya, lakini wewe huna unachokihitaji katika vile anavyokuwa anavihitaji yeye. Mfano mdogo ni kwamba yeye ni mfanyabiashara na huwaga anatoa misaada mingi sana kwa jamii. Kama ulivyokuwa umesikia hivi karibuni, anataka kuinunua timu ya mpira wa miguu ya Johor Darul Takzim, na pia anataka kugombea ubunge ifikapo mwakani. Basi tuache hayo, ila tuwe makini sana na sisi pia ni watu. Imeniuma sana kifo cha mdogo wangu ujue. Akaongea Jiong na kushuka kutoka ndani ya gari. Ikabidi Damia naye pia ashuke huku akiwa anajilazimisha kutabasamu, kichwani akiwa na viulizo vingi sana visivyokuwa na majibu. Kuna mlinzi ambaye waga anajua apartment gani Mr. Logan atafanya kikao na sisi. Sababu waga anabadili sehemu kila anavyokuja huko kwenye VIP. Nafikiri kwamba atatuona. Hebu tusogee mpaka ukumbi wa disco pale. Akiniona tu atanifuata, tufuata. Akasema Damia huku akiwa anamuelekeza Jiong wapi wapite kuelekea kwenye ukumbi wa disco kwa mwendo wa haraka. Wakawa wameingia kwenye ukumbi, kisha Damia akawa amekata tiketi mbili za kuwaruhusu kuingia kwenye ukumbi wa disco kwa kuwa ni lazima. Watu walikuwa si wengi sana hapa kwenye kukata tiketi kutokana na wengi waliokuwa wamewahi kufika walishakata tiketi na kuingia muda tu. Ila alipoingia ukumbi wenye disco ndipo walipokuwa wamekutana na maana halisi ya nightlife. Watu waume kwa wakike wa malika tofauti tofauti, rangi za mataifa mbalimbali walikuwa wanaponda raha. Wapo wenye kucheza muziki, wenye kunywa pombe na vinywaji vya aina mbalimbali, madada poa hadi makaka poa pia, wakijitahidi kufanya vishawishi kwa wanaume ili wawape huduma haramu wakifanya yao. Wakiwa kwenye kushangaa shangaa kutafuta mtu aliyekuwa amemsema Damian, Jiong akamuona mtu aliyekuwa anakuja upande walipokuwa kasa. Na Damian alipogeuka kutizama tu akawa ametabasamu na wote wakatabasamu. Alikuwa ni yule walikuwa na mtaraji, naye akawa ameonyesha ishara kwa mkono Wamfuate, na papo hapo akageuka na kuanza kuongoza hadi kwenye lifti. Damia na Jong wakawa wamejiunga naye, jamaa akabonyeza kitufe cha kufungua mlango wa lifti, kisha wote wakazama ndani. Mlango ulipofunguka, jamaa akabonyeza tena vitufe vya namba kadhaa. Alipokuwa ameacha tu lifti kaanza kupanda juu. Dakika mbili mbele lifti ikawa imefika floor ya lotion waliokuwa wanataka kufika wao. Mlango ukawa umefunguka, wakametokea koridoni. Jamaa kwa mwendo wa kasi akawa ameongoza kupitia milango miwili mpaka mwisho wa korido. Wakawa wamekuta mlango mwingine. Jamaa akawa amebonyeza swichi kwa mipigo mitatu, hazikupita sekunde 30. Mlango ukawa umefunguliwa, ikiwa walio ndani walikuwa wamehakikisha usalama wao. Wageni wa bosi hapa, akawa amesema na kumwambia aliyekuwa amekuja kufungua mlango, kisha yeye akawa amegeuka na kuondoka kirudi alipokuwa ametoka, kazi yake ikiwa imeisha kwa kina Damiani. Piteni. Hakuwa maneno mengi mfunguaji zaidi ya neno alilokuwa amelitoa huku akiwa anawapisha mlangoni na alipopita tu bila kuchelewa akawa ameufunga mlango. Jong na Damia macho yalipokewa na macho ya watu zaidi ya 28. Hii ilimaanisha sebule ile ya VIP ya hii nightlife ya Chakti Bakti Bintang ilikuwa na watu 14. Ilikuwa ni sebule pana sana yenye marumaru za kung'aa sakafuni, na juu dalini gypsum ilikuwa imetengenezwa kisasa na mafeni yaliyokuwa yananing'inia kama maua fulani hivi ya kupendeza. Masofa ya kukaa watu wawili wawili yalikuwa yamekaa kila baada ya hatua fulani hivi, kila upande ndipo walipokuwa wamegawana kukaa watu waliokuwa wamewakuta mle ndani wakiwa ni wanaume watupu. Hivyo kuongezeka kwa Damia na Jong kuliongeza idadi ya watu mle verandani, mwanamke akiwa ni Damia peke yake. Walioingia walitoa heshima yao kwa waliokuwa wamewakuta, na kisha kila mmoja akawa ameenda kukaa alipoona kwamba ni nafasi ya kwake kukaa. Dakika tatu mbele kutoka waingie Jong na Damia, kulikuwa kimya kimaongezi, vikisikika vinywaji tu vilivyokuwa vinahama kutoka kwenye chupa kuingia kwenye glasi, kisha kwa wengine vilisikika wanavyokuwa wanapokea vinywaji vyao kwenye makoo yao. Mara mlango wa chumba kilichopo pembeni kushoto mwa sebule ulifunguka, akatoka mtu ambaye alikuwa amevaa suti ya rangi ya kijivu yenye madoadoa meupe, viatu vya rangi nyeusi, vyote suti na viatu vikiwa toka kampuni kubwa ya kutengeneza mavazi ya Dolce and Gabbana. Mtu mrefu wa kutosha, ule urefu wa wastani, kichwani akiwa kavaa kofia ya mariboro wanaopendaga sana kuvaa wakimbiaji wa farasi. Machoni miwani ya FBI kana kwamba yeye ni mtu wa shirika hilo la kipelelezi. Usoni hakuwa anayemjua kati ya wote waliokuwa pale. Umbo alionalo na kimo cha urefu walikuwa wameona kilimfanya kutokuwadanganya wote kwa sura aliyokuwa amevaa bandia. Alikuwa ni Mr. Logan Poteli aka Master Planner. Alipenda kuitwa hivyo kwa jina la siri pale anapokuwa anaongelewa na watu wake, ikiwa wapo na watu wengine wasiomjua. Yes, naona idadi niliyokuwa nimeiagiza ifike hapa imetimia, ile ambayo nilikuwa nahitaji iwepo hapa kusikiliza nini ambacho naongea. Nitapenda kila mtu awe makini kusikia chochote kile ambacho nitakachokuwa nimeongea kwa manufaa yetu sote. Akaongea huku akiwa anasogea katikati ya sebule na glasi yake yenye kinywaji aina ya Lac Braille kutoka Ufaransa. Kwenye kikosi chetu hiki kuna wageni watatu niliowaomba muda mrefu, leo hii wameingia hapa Kuala Lumpur, na kwa taarifa niliyopewa wako njiani kufika hapa kwa maelekezo niliyokuwa nimewapa muda si mrefu. Wote wanatokea Mongolia, ni watu wa hatari sana wenye uwezo wa juu sana katika kutumia silaha na mapigano. Wamekuja kipindi ambacho ni muhimu sana kwetu. Akaendelea kuongea kisha kama amepiga funda moja kubwa la waini yake hii hapa aipendayo sana. Mara alipokuwa amegeuka akawa amesikia hodi kigongo kwa staili ile ile ya ugongaji ambayo wao huwajulisha ni mtu wao anayegonga. Haraka mtu mmoja akawa amesogea na kuchungulia kwenye tundu, akawa amewaona wanaume wanne. Akageuka kumwangalia Mr. Logan Poteli na kumuonyesha ishara kwamba watu wanne wamesimama mlangoni, naye akawa amemjibu kwa ishara kwamba fungua mlango. Jamaa akafungua mlango na kuwaruhusu waliokuwa wameletwa na yule mletaji watu pale wapite. Wow. Wageni wetu ndo hawa jamani. Hawa ndo muda wa dakika chache zilizopita hapa nilikuwa naongelea. Karibuni majabali, na hawa ndio wenzenu mtakao kuja kushirikiana nao. Naomba mjitambulishe wenyewe na watu wajueni nyie wote kwa muda wenu.
Asante sana kwa kutukaribisha kwa moyo mkunjufu, na mimi kwa niaba ya wenzangu naahidi tutafanya kazi zote kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Tupo tayari kuanza mara moja kazi ambayo bosi Bwana Logan Puteli ametuambia ipo mikononi mwenu. Akaanza mmoja kuongea, na huyu hakuwa na mwili mkubwa kuliko wenzake, lakini alionekanika ana kile ambacho mtu wa kazi yoyote ule akimwangalia tu anakiona mara moja. Kisha wote walifuatana kizunguka kutoa mkono wa salamu kwa watu wote waliokuwemo mle ndani varandani. Walipomaliza kila mmoja alikwenda alipokuwa ameona kwamba kuna nafasi ya kukaa. Naamini tumefika katika wakati unaostahili mkuu. Kwa utaalamu wangu naziona sura za kazi tupo hapa. Naitwa Istakal Sanjin, jina langu la kikazi mnaweza kuniita The Iron, yani chuma. Akaongea mwingine huko akiwa anapokea kinywaji alichokuwa ameletewa na mtu aliyekuwa akiwahudumia mle ndani, kisha yule mtu akawa ameondoka akiwa kashagawa vinywaji kwa watu wote waliokuwa wako na kuacha zingine za ziada kama alivyokuwa ameagizwa na bosi wake Bwana Logan. Huyu aliyejitambulisha alikuwa na mwili uliokuwa umekaa kimazoezi. Katika kukomaa kwake utagundua kwamba ni mtu hatari licha ya kuwa mwili huo ulikuwa uko ndani ya suti. Karibu sana The Iron. Baadhi ya watu walijikuta wakiwa wanaongea kwa pamoja kumkaribisha. Mtanisamee jamani, sikujitambulisha naitwa nani? Naitwa Krogini Bayari. Watu wangu wa nguvu wa Mongo waliupenda kuniita Mongolia Dame kwa sababu ya sifa kubwa nilionayo, kupiga round kick kama anayofanyaga Jean Claude Van Damme. Ikitokea kwamba bahati nzuri siku tukawa tumekutana na mtu ambaye anayejitia kwamba kuingilia maslahi yetu, nitaomba tusimwazibu kwa silaha, nitaomba tu nipigane naye, yani ili muweze kuona kama Mongolia wako sahihi au hawako sahihi. Akasema yule ambaye alikuwa ameanza kuongea kwanza kushukuru kukaribishwa na kumwelezea kwamba alikuwa ni mtu asiyekuwa na mwili ule wa kutisha, lakini urefu wake na umbo lake havikuficha kuonekana yeye ni mtu wa aina gani, hasa hasa machoni mwa watu wa kazi zilizo kazi haswa, sio kazi za kusimulia simulia kama sinazosimulia hapa. Kingine, aliwavunja mbavu watu wa pale alipokuwa ameruka sarakasi ya kujibetua kutoka kwenye sofa alilokuwa amekaa, kisha akazungusha round kick na kuzungusha hewani mara mbili, kisha akawa amekaa vile vile alivyokuwa amekaa bila hata kuathiri suti aliyokuwa amevaa, hata kuangusha miwani yake ya macho aliyokuwa amevaa. Mr. Logan alitikisa kichwa kukubali, kisha akawa amepiga makofi. Wengine nao wakaunga mkono kupiga makofi kukubali, huku karibu nusu ya wao na zaidi kidogo akiwa ametabasamu. Itabidi wa mwalimu wetu asili ya uwepesi huo, akawa amesema na wazi Patrash, ambaye katika kundi hili la siri akiwa ni kiongozi msaidizi kutoka Mr. Logan mwenyewe, basi huyu ndiye mwaminiwa zaidi na zaidi kuliko watu wote kati alionao. Akimfunika kwa kumfanya kama mhasibu hivi wa kampuni yake maarufu katika biashara nchini Malaysia iitwayo Puteli Group of Businesses. Kuliibuka kicheko kingine tena kwa baadhi ya watu. Haya mambo ni magumu kuyajua ukubwani. Mimi nilijifunza nikiwa mtoto kabisa na nilifundishwa na babu yangu mzaa mamangu. Akajibu muombwa Mongolia Dame, au sio? Mimi naitwa Bayani Ugun Bayari, waga sina AKA, na napenda kuacha brand yangu kila ninapokuza jina langu. Ningependa wote mniite Ugun. Ni mdogo wake na jamaa aliyekuwa ametoka kujitambulisha hapa. Mimi sina maneno mengi, ila nikipewa kazi mtayaona majibu yake. Nipo hapa kuongeza ujuzi wangu niliokuwa nao katika kuwasaidia nyinyi nyote na nyie kunisaidia mimi kuongeza ujuzi. Naamini siku tatu kwa niliokuwa nayo tutakuwa tumeshawaondoa nchi watu ambao tunatakiwa kuwaondoa na kuwapeleka wanakotakiwa. Akamsema ambaye yeye ndio mtu pekee kati ya watu watatu waliokuwa wamefika muda huo toka Mongolia. Hakuvaa suti, alikuwa amevaa kaptula pensi tu aina ya Timberland na raba simple tu na fulana yake nyekundu kama rangi ya raba alikuwa amevaa kichwani, akiwa na bonge la upara uliokuwa unang'ara kwa mafuta. Karibuni sana sana tena sana, na asanteni kwa utambulisho wenu mzuri mliokuwa mmeufanya. Kwangu mimi nina siri nzito sana juu yenu, maana nikianza kuhadithia hadithi za vipi nilikuwa nimewajua kila mmoja hapa atashangaa, mkiwemo ninyi wenyewe. Kidogo ninachoweza kukisema na sitakuwa na haja ya kuendelea nacho, na hicho nitakachokuwa nimekisema ni kwamba wote ninyi majina yenu nilikuwa nimepewa na mtu mmoja, rafiki yangu mkubwa sana, na ni mkuu wa kitengo cha ujasusi cha nchini kwenu Mongolia. Akaniambia kwamba nikiwapata ninyi mtanirahisishia sana kazi zangu nyingi sana, kwa sababu ninyi ni vipaji anavyokuwa anavikubali na kuviogopa sana. Akasema Mr. Puteli na kutoa ishara ya saluti kwa kila mmoja ya wageni wale.
Kumbe adui yetu nchini mwetu anatupenda sana. Mbona gana tukosakosa kila mara tena bila hata kuchoka akituwinda yeye, majasusi wenzake na shirika la upelelezi la Mongolia. Nimefurahi sana kujua hiyo, akasema kwa anacheka Mongolia dame. Istikali atakuwa anajua maana amefanya kazi idara ya ujasusi Ikulu miaka 20 na akafanya kazi na Alexandra Zabel mkuu wa idara ya ujasusi miaka yote mpaka walipotaka kumua kwa kugundua mipango ya siri ya waziri wa ulinzi. Akaongea uguni huku ile habari waliokuwa wamepewa na Mr. Logan ikiwafurahisha sana, sura zao zikiwa hazijaficha furaha waliokuwa nayo. Asanteni sana. Nafikiri kwamba tunatakiwa turudi kwenye dhumuni la kikao chetu. Nikishamaliza nilichokuwa nimekuja nacho hapa kikaoni, itakuwa ni muda wa sisi watu wengine kuweza kujitambulisha na kwa wageni wetu. Akaongea Mr. Logan kisha kama amepiga hatua kwenda meza ya kioo ambayo kikawaida mara nyingi wahudumu wa klabu hii huwaga wanaweka katikati ya veranda hii ya VIP, lakini leo hii ilikuwa imesogeza pembeni. Alipofika aliweka glasi ya kinywaji alichokuwa anakunywa na kunyanyua iPad. Napenda kwanza kabisa nitoe pole kwa watu tuliokuwa tunashirikiana nao kikazi ambao jana tu anayeitwa Agent Kai Hamisi Musa amewaua. Huyu Kai Hamisi Musa ni jasusi wa CIA ambaye taarifa zake za kuingia nchini hapa nilikuwa nimezipata siku 4 zilizopita toka kwa mtu wangu wa CIA aliye makao makuu ya CIA. Nikawa nimeweka mtego wangu kwa watu wangu walioko idara ya uhamiaji, wakaniwezesha kuweza kujua mtu huyo ataingia kwa ndege gani na muda gani. Niliuandaa mtego wa kuweza kumnasa vizuri tu, na uzuri ni kwamba tukawa tumefanikiwa kumteka nyara mwanamke ambaye yeye nilikuwa nimechelewa kupewa taarifa za uingiaji wake kwa sababu na ninayemtegemea alikuwa anaumwa, hivyo aliniambia wakati huo mwanamke tayari kashaingia hapa Kuala Lumpur. Ikabidi niwatumie wahudumu wa pale ubalozi wa Marekani kuzijua nyendo zake. Bahati nzuri katika kufanya kwake upelelezi wa kwanza, akina Nawazi walikutana naye akitaka kuchunguza eneo lile ambalo tulikuwa tumeweka wanasayansi wao wanaowatafuta kwa na uvumba kiasi cha kuvuruga mipango yetu ya kuwaondoa kwa jinsi walivyoweka ulinzi wao. Hapa alisimama kidogo akiwa anawatazama baadhi ya watu waliokuwa wako mbele yake kutokea pale katikati ya veranda alipokuwa amesimama, kisha aligeuka upande wa kulia. Msikilizaji, I say, mjadala ulioko mezani ni juu ya Agent Kai, na anajua kwamba kaua watu wao wawili tu bila kujua kwamba tayari kuna watu wengine wanne wamekwenda na maji, lakini pia kashachoma nyumba yao mazikoni kule wanako wanazika miili ya watu wanaokuwa wanataka na kuwaua. Bana. Baada ya kuzipata taarifa hizo itakuwaje? Na kuna hawa wamba ambao wameongezeka kutoka kwenye ile kundi hatari la Bwana Pute Logan, lakini kaongeza tena miamba mingine watatu, watu hatari kweli kweli kutoka nchi ya Mongolia, watu ambao amepewa pendekezo na mkuu wa ujasusi katika nchi ya Mongolia. Ndio ujue huyu jamaa ana watu kiasi gani. Ndani ya CIA pia makao makuu ana watu wake. Ubalozi wa Marekani pia hapo hapo ndani ya Malaysia ana watu wake ambao wanampa taarifa. Agent Kai ataponea wapi maskini? Lakini mwamba anasema kwamba akianzaga kazi waga haiachi mpaka anaimaliza. Na akamwambia mkuu wa ubalozi kule Malaysia kwamba ndani ya siku 3 kutoka Alhamisi mpaka Jumapili wanasayansi na maajenti watakuwa wako ndani ya ndege wakirudi zao Marekani wakiwa salama salimini. Alafu mwamba yuko peke yake tu. Nataka unijibu kati ya Mateo Mulumbi na Agent Kai nani mkali? Najua utashindwa kunijibu kwa sasa hivi. Tuna simulizi kama 5 hivi za Agent Kai akifanya operation, kwa sababu Mateo Mulumbi mmemsikia kwenye operation nyingi sana. Hivyo mnaweza mkasema kwamba yeye ni mkali kuliko Agent Kai. Lakini twende pamoja kwa sababu huu ni mwanzo wa kumfahamu Agent Kai ni nani. Baada hapo tunakuja na simulizi nyingine nyingi kibao kweli kweli, ikiwemo inayofuata itakuwa ni jino kwa jino. Huko pia Agent Kai anafanya yake ya kutisha kweli kweli. Lakini kabla huko, hebu tuendelee hapa kujua alifanikisha vipi kuwakomboa hawa wanasayansi na makachero wenzake waliokuwa wametekwa, ikiwemo huyu Detective Mari ambaye tunaambiwa kwamba alikuwa ametekwa kupitia msaada wa watu wake walioko katika ubalozi, ametekwa na bwana Logan Patel. Nini ilikuwa hatima ya Agent Kai ndani ya nchi ya Malaysia? Unasubiri nini wewe? Ndani ya S-Mix Up sehemu ya 6 sasa hivi inapatikana mpaka mwisho kabisa, msimu wa kwanza unapatikana pale. Hauwezi kupata S-Mix Up. Basi tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012 sasa hivi ujipatie sehemu ya 6 kwa bei ya rejareja, kwa sababu utalipia kuanzia sehemu ya 6 kwenda mbele na utaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6, mshangao. Watu lazima washangae mwaka huu na watashangaa, yani mpaka washangae. Bado hajashangaa.